Kuna vikundi vinatengeneza story ili mtu amharibie, lakini Diamond ameshafika mbali sana. Na Diamond ninavyomfahamu mimi hawezi kukubali vitendo vya kishenzi kama hivyo kufanya na P Diddy. Ila Diamond alitafuta kwa sababu Diamond ni mtafutaji. Diamond ni fighter. Of course Diamond yuko vizuri kwenye maisha na huwa anatamani kwenda mbele. Kwa hiyo hawezi kufanya hivyo vitu ninavyomfahamu mimi. Hivi vitu mimi naomba Watanzania muwe na amani kwamba Ulaya hakuna mtu anayefanyiwa hivyo. Mimi nimeishi kule na mtu huwa unafanya vitu hivyo kwa hiari yako. Of course hata Tanzania wapo, lakini hawalazimishwi. Wanafanya mambo yale kwa ridhaa yao. Yeah.
Sio mtu akukamate kwa
Sio mtu akukamate kwa nguvu akulazimishe eti kwa pesa zake, sio kweli. Ndio mimi nasemea hivyo kweli.
hiki kinachoendelea na wale ambao sasa wanamsema vibaya Diamond, ukiwa kama msanii mwenzake pia na mtu ambaye na wewe umeishi maisha mengi huko Ulaya, una kipi pengine cha kuambia wale ambao sasa wanamtupia hizi kama kashfa?
Mimi naomba Watanzania wote wale ambao wanamlaumu Diamond pamoja na wasanii wenzetu, yani of course wasanii wakubwa hawa mastaa wakubwa. Watu, kuna wasanii wengi wameshakwenda Marekani, wamekutana na kina R. Kelly, of course wamekutana na kina Nicki Minaj na nini, lakini hivyo vitu havijawahi kutokea. Naomba hili swala liwe kitu cha kawaida, wachukulie kwenye jamii kwamba mtu ukienda Marekani unaenda kusurvive, sio kama unaenda kufanya vitendo vya kinyume na sheria au kinyume na haki za binadamu. Ya P Diddy naye ni mtu na anafahamu sheria za nchi na sheria za Umoja wa Mataifa. Hawezi kufanya vitendo vya ukatili kwa kutumia pesa zake. Ya Diamond yupo vizuri.
Wanasema ni nguvu za Illuminati, wanasema kwamba sio yeye, yani kwamba chama ambacho anakiabudu ndo kinamsukumia kufanya haya.
Mimi nafikiri Tanzania watu wamekalili, mtu akiwa na pesa basi ameshakuwa Freemason. Lakini hakuna Freemason duniani, ila juhudi zako na maisha yako ndio Freemason. Of course huwezi kuwa Freemason wakati unakopa mikopo benki, unafanya biashara. Kama kungekuwa na Freemason ambayo mtu anaenda tu anaokota kapu la hela, of course watu wengi wangejiunga, lakini juhudi zako wewe ndio Freemason. Maana neno Freemason ni ufundi. Kwa hiyo unavyozidi kutengeneza mambo yako vizuri na kuseti mishemishe zako kibiashara na kukuza uchumi wako, kuwa na pesa na magari mazuri. Wa binadamu duniani tunahitaji maisha mazuri, tunahitaji tufurahi, tunataka tufanye starehe, lakini pia tuwe na magari yenye majina, vyombo vya moto, ndege, of course mtu unamiliki viwanda. Hakuna Freemason. Freemason ni juhudi zako. Hakuna Freemason. Mimi naamini hakuna.
Kilichokuta Diamond, ungekuwa ni wewe, reaction gani pengine ungechukua kwa hususan kwa hawa watu sasa ambao wanamuattack?
Mimi nachopenda Diamond huwa ni mtu wa kunyamaza kimya. Ya, aliambiwa na mwanamuziki mmoja mkubwa wa Kongo. Alimwambia Diamond, fuka, mama yake ni fumba mdomo wako. Hii kuongea ongea ileti sababu yoyote. Unaweza ukaongea na watu wakazidi kuongea. Of course ukinyamaza wanakuwa wanaona mbona mtu wenyewe hamind, na maana unawapotezea, mara mwisho inafanya nini? Inapotea. Na sio vizuri kuongea. Yaani Diamond azidi kunyamaza ili akuze brand yake afanye kazi. Yeah. Mimi nachopenda kumwambia Diamond, naona yeye aendelee kufanya kazi. Asimsikilize mtu anasema nini. Na aendelee kuwa mstaarabu kama alivyozaliwa. Of course Diamond ni mstaarabu sana. Sio mtu wa kushitiana shitiana na watu. Yeah, mimi napenda tu afanye kazi na asisikilize mtu anaongea nini. Yeah.
Matamanio yako kukutana naye siku moja,
Yeah, ni matamanio yangu kukutana naye sana kwa sababu mimi ni shabiki yake mkubwa sana wa muziki wake. Yeah. Ndio maana nampigia promo mpaka TikTok mara kwa mara. Napenda sana nyimbo zake toka enzi ya albamu yake ya Moyo Wangu, nipo naye kila nyimbo lazima niwe naye. Yeah, nampenda sana. Napenda sana kazi zake.
shabiki yake kitambo,
Shabiki yake kitambo, alafu nilimkopeshaga nauli wakati anaenda kurekodi. Ayo.
kumbe mshawahi kufahamiana kabisa.
Shai kufahamiana sana. Tulikuwa siku moja Kariakoo, akapita akanambia, da Sister Sammy, mimi nilikuja zangu Vision, akanambia Sister Sammy, hebu nipe nauli mwanangu naenda studio kurekodi. Fine, nikampa, lakini akaniahidi kunirudishia, lakini mpaka leo hajanitafuta. Yeah.
Ilikuwa shilingi ngapi? Ilikuwa
Ilikuwa kama 10,000 tu kipindi hicho na hela ya nini ya daladala. Mimi ndo namwambia hapa, namkumbusha mimi ndo Sister Sammy ambaye nikopesha nauli sikio unaenda studio. Ulikuwa unaenda kutoa nyimbo yako ile ya Moyo Wangu.
nadhani mambo tu ya kimaisha na kama atakumbuka.
Na nini sana. Mimi shabiki yako mkubwa sana. Mimi naomba siku moja tukutane, unipe gari, sina gari, natembea na bajaji. Yeah, alafu msalimie sana Zuchu, mwambie nampenda sana. Pia nyimbo zake nazipenda, yeah.
Kwenye mahusiano ya Diamond yaliyopita pita wengi, yapi ambayo yalikuwa anakuvutia sana?
Kwenye
Mahusiano yake ya kimapenzi.
Mahusiano ya Diamond of course yote mazuri. Diamond anachagua wanawake wazuri ambao wanawake afu wameenda shule, yani ambao wana akili zao. Yeah, alafu napenda pia mahusiano ya Zuchu, ya Zari, ya of course nani yule wa nani wa Kenya, ya mke wake yule wa Kenya, Tanasha pia.
Tanasha.
Anachagua wanawake wazuri. Yeah.
Lakini Zuchu pia unamkubali.
Yeah, Zuchu namkubali sana, dogo namkubali sana. Yeah.
Kuna hiki ambacho kimemkuta juzi pia Zuchu, wakati umemtaja ndo nakumbuka pia kule Mbeya amerushiwa mawe, chupa za maji na nini. Watu wanaona kwamba watu wa Mbeya hawakumfanyia kitendo kizuri, lakini wapo ambao wanasema pia Zuchu alikosea kuwaonyeshea kidole cha kati mashabiki na nini. Wewe ni msanii na unafuatilia mitandao ya kijamii kwa sana, najua utakuwa umekutana nayo hii. Comment yako ni ipi kwenye
Mi naona Zuchu yeye aendelee kufanya kazi kwa sababu washabiki kukataa ni kitu cha kawaida, maana hata kwenye vitabu vimeandikwa mitume pia walikataliwa. Kwa hiyo sio kila sehemu utakubalika. Kuna sehemu zingine pia watakukataa, lakini sio sababu ya kuacha kufanya kazi. Yeye aendelee kupambana. Anafanya mziki mzuri. Sana. Anatoa ujumbe mzuri na upenda, na yani mziki wa Zuchu kila mtu anaweza kucheza na akaimba, sio mtu mzima, mtoto, watu wazee wanaweza wakacheza. Yeah.
unafanya mziki bwana? Kwa sasa hivi upo hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa miaka mingi umeenda kuishi kule Ulaya na ulikuwa ukifanya shughuli zako kule. Kwanza tuanzie hapa. Baada ya kukaa miaka mingi kule na ukaamua kurudi nyumbani Tanzania, ni kwa sababu gani umeona kwamba sasa nahitaji kurudi nyumbani?
Sawa, nimefanya kazi sana kule, nikumeishi sana Ulaya, nikafanya kazi nyingi na pia nilikuwa nafanya muziki pia wa Bongo Flava, lakini wakati nipo kule kule Ulaya. Kilichonihamasisha nirudi nyumbani ni baada ya kuona Tanzania sasa iko vizuri, maendeleo, barabara safi, maisha mazuri pia, na kisanaa pia naona wasanii wengi wameshanufaika kupitia sanaa na muziki wetu umekua. Na hata ukiwa kule Marekani kwa mfano utakuta watu wamefungua channel za Bongo wanatazama Bongo Music. Yeah, kwa hiyo nikaamua nirudi nyumbani ili nifungue kikundi fulani kama brand hivi na mimi nianze kuhamasisha vijana tufanye mziki wa Bongo Flava, mziki wetu wa Tanzania, mziki ambao ni utamaduni wetu, na pia wazee pia walifanya mziki kwa ajili ya kuwaelimisha jamii kupitia muziki, kwa sababu muziki ni biashara, muziki pia ni chakula na muziki pia ni vitamini. Yeah.
Sawa bwana, na kwa kile kuna story ambazo zinaendelea sasa hivi ambazo ni trending story kuhusu ndugu yetu P Diddy bwana, nadhani utakuwa unafahamu hiyo story. Kabla sijaenda sana huko, story ya wengi wana define kutokana na hiki kinachoendelea na kumhusisha Diamond Platnumz kwa sababu alishawahi kwenda nyumbani kwa P Diddy. Watu wanasema mafanikio ni magumu sana, kwamba mtu anaweza kwenda kwa nyumbani kwa mtu ambaye anafanya vitendo kama hivyo vichafu, lakini kwa sababu ya kutafuta connection. Inaonekana connection ya Marekani kumpata mtu anayefanya mziki ni ngumu sana. Wewe umeishi kule na upo nyumbani hapa Tanzania kwa sasa hivi, ukweli wa hili upo wapi? Ni kweli ni ngumu sana kupata connection ya mtu ambaye ameshafanikiwa kwenye tasnia ya muziki kwa kule Marekani?
Yeah, naomba niisemee Marekani kama Marekani. Yaani Marekani hakuna kitu kizuri kama kwenda Marekani na kuishi Marekani. Yeah, watu wa Marekani wanampenda kila mtu, hasa wale Black America wanampenda kila mtu ambaye anatoka mabara ya Afrika. Alafu pia Wamarekani kama Wamarekani, sisi ndo tunawaona hawako sawa kimziki, kimaisha. Lakini Marekani hana tabia hizo ambazo watu wanazisemea. Of course kama hili linalosemekana hapa mitaani au imehiti sana, watu wanatengeneza content kwamba Diamond alienda kwa P Diddy, kuna vitendo vya kidhalimu au vitendo vya kikatili alifanyiwa, na sio kweli.
Uliishi kwa miaka mingi sana Marekani bwana, ukawa unafanya, yani mbali na muziki kuna shughuli ambayo ulikuwa unaifanya nyingine labda rasmi?
Ya Marekani nimefanya music, nimefanya kazi moja nzuri, nilikuwa naenda kwenye maklabu, maana mimi ni dancer mzuri sana, napenda kucheza, kufurahi, kufurahisha wageni. Ya, hizo ndo business ambazo nilikuwa nafanya Marekani. Ya.